Migori. Tunataka tukubaliane na watu wa Migori. Tulikubaliana ya kwamba wakati tunajenga Kenya lazima tujenge hapa Sori. Wawinjore, tunaelewana? Ndio sababu tumejenga barabara kutoka Riosiri mpaka kule Rongo. Nilikuja nikaanzisha barabara kutoka hapa Masara kwenda kule Suna kwenda mpaka Kehancha. Mimi nafurahi leo kwa sababu tumeanza kujenga barabara kutoka Masara ambayo itakuja mpaka hapa Sori. Sawa sawa. Vile vile tulikubaliana ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima watu wa Migori. Tulianza 2013, watu walikuwa ni stima 2013 walikuwa watu 13,000, lakini leo tumefikisha watu 105,000. Tumeweka stima kwa watu wa hapa Migori County, na kwa sababu haijafika kwa nyumba ya kila mtu, hiyo program ya electrification bado inaendelea mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana watu wa sorry. Tunaelewana? Vile vile tulikubaliana ya kwamba wakati tunajenga colleges ya teknolojia. Just hold on, just hold on, just hold on, gentlemen. Mosmos. Omera, mosmos. Sawa sawa. Wakati tulikubaliana 2013 tulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia hapa Migori, lakini leo tumejenga colleges zingine tano mpya hapa Migori County. Tumejenga hapa Suna East, tumejenga Kuria mbili, tumejenga Awendo, na mimi nataka niwahakikishie mwaka ujao tutajenga college ya technology hapa Nyatike, hapa Nyatike hii yenu tayari. Mimi nataka niwaombe hivi, nataka mumuulize mjumbe wenu atutafutie ardhi. Serikali tutaweka milioni 100 ya kujenga Technical Training College ya vijana wa Nyatike. Tunaelewana? Tunaelewana ndugu zangu? Mimi pia nimekuja hapa. Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Sijui huku Nyatike na Sori mnapanga namna gani? Inapangwa namna hiyo? Inapangwa mapema mapema. Si mnajua tutaunda serikali mwaka ujao ingine? Mimi nimewakujia watu wa Sori. Hiyo serikali tunaunda mwaka ujao, mimi nataka watu wa Sori wakuwe katikati ya hiyo serikali ya mwaka ujao. Mnakubaliana na mimi? Na mimi nasema hivi, nataka mnisikize kwa makini. Mimi nasema hivi, kabla hatujabadilisha katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, kwanza wangoje tubadilishe uchumi, ili hawa vijana wetu hawa wapate ajira kwanza. Mnanielewa? Mi nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four na tukasema priority number one, agenda nambari ya kwanza, kabla hatujaongea mambo ya kubadilisha katiba, lazima tubadilishe uchumi na tuweke pesa ya serikali katika mipango na miradi itakayopatia hawa vijana wetu ajira kwanza. Wawinjore, tunaelewana? Na mimi nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya hiyo Big Four, haiwezekani ati kila wakati Tunasema tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya huyu kiongozi, tuongeze vyeo ya wale viongozi. Hawa vijana hawa ni Wakenya pia. Tunaelewana? And if there is a priority, it cannot be positions for leaders. It must be jobs for these ordinary young people. Watu wamesoma, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree. Hawa ndio ajenda yetu ya kwanza, wapate ajira ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Watu wa Sori, tunakubaliana? Tunakubaliana? Ajenda ya pili ni sisi kukubaliana ya kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, kabla hatujapanga mambo ya katiba na mambo ingine, kwanza tupatie hawa pesa wainue biashara yao. Na ndio mimi ninasema mwaka ujao tutaweka bilioni 50 katika hazina ya biashara ya watu wadogo, ili hawa mama mboga, bodaboda tuwawekee pesa ya serikali katika sako yao waweze kuinua biashara yao. Watu wa Sori, mimi nauliza nyinyi, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono wale wa kubadilisha uchumi. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ya juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hawa kwa hawa vijana hawa ambao hawana kazi, tuwashughulikie kwanza, alafu wafanyabiashara wadogo tuwapatie pesa ya kuinua biashara yao. Mnasema tuanze hapa chini, hapa hapa kwa bottom. Mnasema tuanze hapa bottom, alafu tupande juu, tuende up. Mnasema bottom alafu up, yaani mnasema bottom up, mnasema bottom up. Wapi watu ya bottom up hapa nione? Asante sana. Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Sawa sawa. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Mimi nawaulizeni watu wa Sori kwa heshima. Hakuna haja ya kugombana. Sawa sawa. Hakuna haja ya vita. Hakuna haja ya ugomvi. Kila kiongozi akuje auze sera yake. Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kusema? Si mtaamua? Iko haja ya kupigana? Iko haja ya vita? Si nyinyi ndio mtaamua? Ama namna gani? Kila kiongozi akuje aseme mambo yake, nyinyi ndio mtaamua nani anatosha, nani hatoshi. Tuko pamoja? Si mnasikia kuna wengine wanakaa Nairobi kwa hoteli ati wanafanya interview, wanafanyia wale wanataka uongozi interview. Mimi nataka niwaulize watu wa Sori, kuna watu mmetuma Nairobi waende wafanyie wengine interview? Ni wale wako Nairobi wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si kama mtu anataka kufanya interview akuja hapa Sori aongee na nyinyi, si nyinyi ndio mtaamua? Ndio mimi nimekuja hapa Sori mnifanyie interview. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Basi mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Mimi nimefika hapa. Mimi najua kuna watu mahasla wa hapa Sori. Sawa? Najua kuna watu wa bodaboda hapa. Najua kuna kina mama wa kufanya biashara ndogo ndogo ya hapa Sori. Si ni kweli? Ni namna hiyo? Na mimi nimebeba kitu kidogo yao. Mimi ni mtu nimejipanga panga. Na unajua mimi si mtu ya kitendawili, mimi nimejipanga. Ama ni aje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nasema hivi. Niko hapa na rafiki yangu gavana Mheshimiwa Obado.
Basi, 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 basi.
Sori oye! Sori oye! Sori umor!